Kila watu aweke kama inavyotaka kwa nini?
Mjomba Bigi, mjomba Bigi.
Vipi?
Mjomba Bigi, leo nataka uniambie ukweli juu ya maisha yangu.
Na mbona hivyo?
Mimi nimelala ndani. Iweje nikiwa nimeamka naamka mapolini? Hili swala linakujaje mjomba Bigi?
Mjomba unajua maagano yao ndo yanayosumbua.
Kulala nimelala ndani. Leo asubuhi naamka najikuta niko mapolini. Tena mbaya zaidi, na kuja kushtuka katokea mtu kama mimi.
Mjomba, hebu acha hizo fika. Na watu sasa nishakwambia kabisa wazi kabisa kuwa nipo kwenye michakato ya kufuatia swala lako la dua. Hayo ni mambo tu ya kichwani kwako ambayo unayaweka sana kwenye fikra.
Mjomba, mimi nachokuomba kitu kimoja. Huo utu uzima wako naomba utumie. Wewe siri zote za mama yangu na baba yangu hunazijua. Na kama kuna jambo lolote limetokea au wazazi wangu walikuwa wamelifanya, mimi naamini mjomba utakuwa unalijua. Naomba unisaidie juu ya hili. Uwezo ukaniambia mimi nisubirie wakati naona tu mauzauza kila siku.
Basi sawa. Hebu tuyaache hayo. Mimi utaniambia nitafanyia kazi. Sawa? Wewe nenda kapumzike.
Mjomba, hebu tumia hekima bwana. Hebu tumia huo utu uzima wako ulikopo nao. Mimi najua kuna kitu utakuwa unanificha. Kwa sababu wewe siri zote za baba na mama ulikuwa unazijua. Naamini hata hili pia unalijua, ila unashindwa tu kuniambia ukweli. Sasa bora uniambie ukweli nijue mimi ni nani.
Naza kuwa mpole basi. Wewe na nini?
Mjomba unajua maagano yao ndo yanayosumbua.
Sasa kumekuwa changamoto. Tunapoenda huko sasa, fumbo litakuwa fumbo sasa. Acha nifanyie kazi. Mjomba.
Mjomba unajua maagano yao ndo yanayosumbua. Na mjomba naelewa maagano yao ndo yanayosumbua. Kisa ndo
Jamani ndugu zangu. Lazima muwe wapole. Hili swala alitaji haraka kabisa, jambo lote. Ninajua wazi kabisa kuwa dada yangu na shemeji yangu ndio ambao wamekosea tokea muda sana. Lakini nipo kwenye michakato ya kuyaweka sawa. Yaani tuvumiliane kwa kipindi kidogo tu. Hii ni yaweke sawa, ili mambo yaende kama nyinyi mnavyotaka. Lakini hii kufosi fosi jamani, tunaenda wapi? Mimi naombeni mnipe muda. Na imani mkinipa muda tu, mambo yote nitaweka sawa kabisa. Sisi waga tubembelezi watu.
mjomba unajua maagano yao ndo yanayosumbua. Na mjomba naelewa
Zika ndio nasema wala uniita nikasema nije nikusikilize mjomba.
Mjomba, kuna muda mwingine natakiwa tutumie hizi nafasi kama hivi tunakaa, tunaongea.
Kabisa mjomba wangu kweli, kama una kazi upo tu nyumbani umepumzika, lazima kidogo uongee mdomo wa mke amke.
Ndio mjomba. Sasa mjomba, leo nimepanga nikusimulia hadithi moja nzuri sana mjomba.
We mjomba wake urudishe kule nyuma. Hadisi hadisi uongo njoo tamko. Ndio urudisha huko. Jambo la hatari.
Ila hadithi hiyo ina ukweli sana ndani yake.
Sio sungura na fisi.
Yaani ni hadithi ambayo imetoka katika matukio ya kweli.
Kwa. Kweli matokeo ya kweli.
Umenielewa mjomba?
Ndio mjomba.
Hapo miaka kadhaa ya nyuma iliyopita
Anasemaga hivyo hizo za hadithi.
palikuwa na mama mmoja na baba mmoja.
Ndio.
Walibahatika kupata mtoto huyu mmoja.
Moja.
Mama alimpenda sana yule mtoto kiasi cha kwamba upendo wake ulimsababishia yule mtoto akose elimu, kwa sababu hakupenda kabisa yule mtoto awe mbali na upeo wa macho yake.
We. Macho. Inakuja mjomba hiyo.
Tena alizaliwa bila mapungufu ya aina yoyote
kisa ndo
huyo mtoto. Walimlea katika mazingira mazuri sana, kwa sababu wazazi hao wawili Mwenyezi Mungu aliwajalia kupata kipato.
Ninazungumza walikuwa na pesa sana.
We.
Namaanisha walikuwa na pesa sana.
Tajiri hao.
Yaani nikizungumza pesa mjomba, pesa kweli.
Pesa kweli hizo.
Sio hizo pesa za kuona za kuzificha kwenye unalala hivi unazificha mchagoni.
Chague pesa za mawazo.
Ukiondoka mara unazitoa, sijui unaenda kuzificha kwenye shimo la panya, sijui nenda kuibia.
Unawaza nawaza huyu, nawaza akipita pale anaipitia.
Ehe.
Mungu. Zilikuwa nyingi.
Na ukiachana kuwa na pesa, walibahatika pia kuwa na viwanja. Unaona? Magari.
Wewe.
Unaona? Na vitu tofauti tofauti vya kuweza kuwaingizia kipato. Miaka ilivyoenda, mtoto alikuwa kila anachokitaka anakipata. Kwa hiyo mama, kwa kutokana na yeye alikuwa na pesa na mali nyingi, na kila mtoto anachokipata alikuwa anahakikisha anampatia kwa wakati.
Ndio.
Akawa anaona mtoto yule kupata elimu haina umuhimu wowote. Kwa hiyo ikamsababishia mtoto, kama nilivyokuambia, akawa hajui kusoma na kuandika.
Andi. We, sasa wewe sasa zamani wewe zungukuku.
Mtu asiyojua kusoma na kuandika ni zungukuku.
Make alikuwa nani?
Zungukuku.
Zungukuku. Ana hatari kijana wewe. Kusoma kuandika.
Basi mtoto alibahatika kuwa na pesa nyingi kutokana na pesa za wazazi wake, unaona. Kwa hiyo sehemu alivyokuwa anaenda sehemu za starehe, kupita kutembea kwenda wapi, alikuwa na marafiki zake wengi. Unaona, kwa hiyo pesa alizokuwa nazo, na maana marafiki zake anawapa tu, wale marafiki zake ndio wanalipa.
Wewe.
Yeye hatakiwi kujua kwamba ni bei gani kitu kinauzwa, alioitoa bei gani, yeye anachota tu pesa na anagawa tu hela, anatoa tu hela, anagawa.
Anamwaga.
Unaona?
Jamani ningecheka.
Kwa sababu hajui kusoma na kuandika, ili lazima asijue pesa anayoitoa na kitu anachokipata kina thamani ya bei gani. Unaona, lakini kwa sababu pesa anazo, basi alikuwa anaishi katika mazingira hayo.
Ndio. Naam, ndio.
Unaona? Baada ya miezi kadhaa, wale wazazi Mwenyezi Mungu akawachukua.
Aya.
Walifariki kwa ajali wote wawili.
Wewe.
Kwa hiyo mali zote walizoziacha akakabidhiwa mtoto.
Jamani.
Akaunti zao zote alizoziacha akakabidhiwa mtoto.
Mtoto.
Nyumba, viwanja na kila aina ya mali. Ndugu hawakutaka kumdhulumu hata kitu hiki, kitu kimoja.
Moja.
Vyote wakamwachia wenyewe. Ila sasa mtoto ataendesha vipi akiwa elimu hana? Hapo sasa ndipo ilipoanza kugeuka changamoto. Kweli ni lazima watafute watu ambao wanajua kusoma na kuandika, awaweke baadhi ya sehemu ambazo zinamuingizia kipato kwenye miradi ya wale wazee waliotangulia mbele za haki.
Same. Ndio.
Unaona? Ila kumbuka watu hawa kipindi anawaweka nao vile vile wana maisha yao, wana watoto wao, wana majumba yao, kwa kama mipango amefanyaje, yani ni hivyo. Unaona?
Wewe.
Binadamu uaminifu ni kipaji alichojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Watu wengi sana wanajipotezea wenyewe uaminifu. Unaona? Pasipokuwa na sababu za msingi, lakini tamaa tu zinazosababisha watamani mali za, umeelewa mjomba?
Mjomba, maisha hayo.
Basi alivyoweka wale vijana, kila mtu katika sekta aliyowekwa akawa anajivunia pesa kwa vile anavyojisikia yeye. Kwa sababu hata kama akichukua pesa, yeye hesabu hajui. Akiletewa akiambiwa milioni 5, unaona, kuhesabu kuhakikisha kwamba ni milioni 5 hajui. Unaona, msingi kula bei gani inaingizwa bei gani, kufuatilia utaratibu wa kule yeye hajui.
Hajui.
Unaona?
Aya.
Kwa sasa wale vijana kwa wale waweka kwa wanajikatia tu pesa, wanachukua pesa, wanachukua pesa, wanachukua pesa, wanaenda wanajilipa wenyewe yani. Basi kadiri siku zilivyokuwa zinaenda, miradi inapungua, pesa zinapungua na kila kitu kinashuka. Matokeo yake pesa kumletea pia ikawa changamoto. Unaona? Kwa sababu sio tayari miradi ishafubaishwa, ikamlazimu sasa aanze kumshauri auze maeneo na mali zilizokuwa.
Sasa shemeji hapo sasa anko ule msemo mmoja ule anko. Mali bila daftari kuisha bila habari. Maana hizo mali bila habari ndio maana zimeisha.
Sasa tukiama huko, tukija kuhamia kwako wewe, hii hadithi jinsi ilivyo, yani inaambatana kabisa na simulizi yako wewe, ambao mwandishi wa kitabu au mtu wowote mtunzi wa kitabu akiipata anaweza akaiandika kwa mashasha na ikamsababishia awe tajiri katika maisha yake kupitia stori yako wewe.
Eh? Naanza mchana.
Wewe ukweli unaujua wa maisha yangu mimi, lakini unashindwa kuniambia.
Ai
Kwa hiyo unachokitaka baadaye kije kutokea, alafu baadaye ndio uje kujilaumu.
ai ai ai.
Lakini unachokifanya, narudia kukuambia, utakuja kujuta.
Mimi zungukuku sasa.
Maana kumbe mimi ndo zungukuku. Mjomba umeamua kutafuta tu bila kunitukana.
Ah, hilo unalisema wewe. Hilo neno mimi nilikuwa silijui. Wewe ndio umeniambia. Kwa hiyo utachagua wewe kama utajipa uzungu kuku sijui uzungu nini utajua wewe mjomba. Mimi sijui.
Yaani
Lakini kuwa makini, simama katika msimamo unaotakiwa. Niambie ukweli juu ya maisha yangu.
Naza.
Haiwezekani kila siku ni mimi tu mjomba.
Naza. Ah, mjomba, mimi zungukuku. Hivyo na akili kwa ai ai. Ana tu singine lote. Mimi. Ah, haiwezekani wewe.
Sina msaada wowote, nani anisaidie? Kisa ndo, kisa ndo, kisa ndo, kisa ndo, kisa ndo, kisa ndo.
Mjomba. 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 Wewe. Vipi? Ah. Eh?
Ah, nimekuja huku mjomba kuja kupunga punga upepo kidogo kidogo.
Mjomba. Sababu nimepita huko nyumbani nimekuita kwa ndio kunyuma kwenye miti miti nimekuona. Issue nini mjomba wangu? Na awali yote kama nilivyokuambia, hayo masuala yako usiweke sana kichwani. Mimi nayafanyia kazi. Na sasa nimekuja na jibu zuri. Wewe unaonekana mizimu ya kwetu ya mamako kule, mamani kule. Wewe inataka wewe uoe.
Sasa mjomba, kwani masuala ya shida zangu na masuala ya mizimu, masuala ya binti yanaingiliana vipi? No. Kwa sababu mimi nishaona watu wazima kabisa, mtu na umri wake mkubwa hana mke. Unaona? Wengine wameoa wameacha. Yaani maisha ya kuoa hayahusiani kabisa na masuala ya mizimu sijui.
Wewe mjomba, hao wengine mizimu yao haitaki wao waoe, lakini wewe mizimu ya mamani kwenu ambao mimi ndo sisi na ambao ndio ambao wewe imekuchagua. Lazima wewe utafute binti, binti ambaye ana nyota ambayo mnaendana naye. Tena ni mtafute ama umtafute. Tunaelewana?
Ah.
Sio hao, hamna. Hili swali liishe na likae sawa, lazima uoe. Ndio wewe mjomba.
Sawa mjomba.
Tena hebu twende huko, usikae huko usije uka nini bure ukajinyonga na mgomba bure. Twende baba. Sasa mimi nisumbue. Utanyooka tu, twende.
Unajua maagano yao ndo yanayosumbua, na mjomba naelewa maagano yao ndo yanayosumbua. Kisa ndo sina msaada wowote, nani anisaidie?
Usije ukakaa hata siku moja ukajua mjomba wako atakuja kukuambia ukweli kuhusu juu ya hili swala. Mjomba wako hatakuambia ukweli hata siku moja. Na huko unakoelekea ni sehemu ngumu sana. Yaani unakoelekea ni sehemu moja hatarishi sana. Unahitajika uwe makini. Mjomba wako anachokuambia sicho. Sicho mjomba wako anachokuambia sicho. Na nafanya yote haya kwa sababu wewe ndio mimi na mimi ndio wewe. Ila kuwa makini. Yaani huyu mjomba huyu mimi leo lazima ataniambia ukweli. Kwa nini ananificha hata kuniambia ukweli? So bora angeniambia ukweli mwenyewe nijue najisaidiaje. Eh? Ah, mimi sikubali. Leo mjomba, mimi leo mjomba leo lazima utaniambia tu ukweli. We.
Unaenda kufanya nini huko? Hiko unachoenda kufanya unaenda kuharibu kabisa. Kwa sababu hata huyo mjomba wako mwenyewe yupo kwenye kifungo. Nenda kakae na mjomba wako, zungumza naye kiutaratibu, na si hivyo unavyoenda kuzungumza nao. Haitokusaidia chochote kile. Hapo ndipo unaenda kuharibu kabisa. Narudia kukuambia, kuwa makini sana juu ya hili. Nikija tena nitakuja kukupa mbinu gani ya kuitumia pale tunapokuwa katika wakati mgumu, namna gani mimi utaniita na nitatokea.
Mjomba.
Hivi
Nipo hapo pepo karibu.
mwenyewe unafurahi. Hivi mjomba, kwa nini mimi hutaki kuniambia ukweli?
Eh?
Kwa nini unapenda kuwa muongo muongo?
Mimi uongo wangu upi wewe mjomba?
Wewe muongo kwa sababu unavyoniambia wewe na jinsi ilivyo ni vitu viwili tofauti kabisa.
Maana sasa umeanza mimi sasa kunitukana. Ile zunguko ilikuwa itosha. Sasa hivi mimi ni muongo.
Mjomba, mimi naomba nikuulize swali. Mtu anasema uongo anaitwaje?
Ah, ni muongo.
Sasa kumbe kataji kusema
Uongo wangu upo wapi?
hivyo unavyoniambia sijui mizimu mara wewe sijui ufanyaje, ndivyo ilivyo.
Upi? Sasa wewe ndio mizimu yenu au mimi ndio mizimu yetu? Sisi mizimu yetu imeamua wewe uoe. Na tena hiyo ni swala utake usitake utaoa.
Mjomba, unavyonielekeza sivyo. Mimi nakwambia tutakuja kuonana wabaya hapa.
Tena wewe mimi sio kidogo wewe mwepoa kama kisimi wewe, unyayo mkubwa wewe.
Nimeshakwambia utu uzima wako na kushinda wa mjomba.
Wewe utakutia kitu cha uso wewe.
Haiko hivyo sasa. Haiko hivyo unavyosema wewe.
Wewe, je, kama mama yako anakuwa hapa ungembishabishia?
Sasa mjomba, unasema mamangu angewepo angeshindwa kuniambia ukweli huo. Shida zote ninazozipata hizi.
Wewe
Hata kama baba angeweka siri, mama lazima angeniambia.
kama ujinga amna mtu kukwambia wewe. Usiniharibie siku wewe.
Wewe unatafuta lawama.
Lawama gani?
Nimeshakwambia.
Hey, wewe. Alafu shaka kabisa mimi sitaki maswali nitakupiga uso wa kichwa wewe. Muone. Tena ukapike. Kapike huko. Muone umezuba zuba tu. Jamani, mimi mizigo nitanichanganya mwaka huu. Jamani nitakuwa chizi mimi. Makubwa. Tena upike huko, usikie wewe. Usikae upua kama kikomwe. Unataka ujue uongo uongo, unajua uongo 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 wewe.
Unajua maagano yao ndo yanayosumbua, na mjomba naelewa maagano yao ndo yanayosumbua.
Hai. Lakini unajua moyo wangu.
Kisa ndo
Kitu. Maisha yangu sasa kupangiwa basi punje tatu mimi.
Naona sasa unataka kushindana na
Eh? Jamani, hebu jamani mimi naomba tu mnipe amani ya moyo. Kipindi ambao mimi kipindi nyinyi mnaongea na dada mimi nilikuwa nasema sawa.
dada yako kipindi tunafanya makubaliano, jina lako liliwakilishwa kama ni Muhahidi.
Hata kama jamani mimi msinichese, hata kama mimi sitaki jamani, sitaki tena sina mpango eti mimi wa kunipa eti njugu sio za kuku, mkome. Kabisa mshindwe pua kama visigino nyinyi. Hey! Haiwezekani. Wewe jini ndo umeanza. Jitokeze kama mwanaume, jitokeze, jitokeze. Muone poka ulimi nyinyi. Sasa hivi nyie. Baba nye. Mnaweza.
Bado unaendelea kubishana na sisi.
Wakuu wa nchi na dunia mimi. Sibisha na nyinyi, nimekubaliana na nyinyi.
Sasa huyo alokupiga kofi ni mtoto wewe, ni mtoto. Mr. Mikofi mwenyewe, Mikofi mwenyewe.
Baba msimrudishe. Mimi nimeshindwa, mimi mwenyewe nimesha mikono juu, nimesalimu amri. Jamani. Jamani nikalale sasa jamani wakuu.
Maana mambo ni mazito hapa kama kwenda kwa ridhaa ya kwenda kupumzika. Kwa sababu naona kabisa mzigo umegonga. Nikaniwahi chooni jamani. Mateso hapa tena. Ndio.
Hayo mahindi anayokula, kila mahindi matatu mwisho wa maisha yako, mwisho wa maisha yako. Kila hindi moja ndio mwisho wa maisha yako, mwisho wa maisha yako. Ina maana kila hindi moja imesimama.
Imesimama ndani ya mwaka mmoja.
Eh? Eh? Mwaka mmoja, mwaka mmoja.
Kila mwaka mmoja huo utaishi maisha mazuri. Miaka miwili hiyo, miaka miwili hiyo, miaka mitatu hiyo, miaka mitatu hiyo, na ndio utajiri ambao ndio utajiri yako pamoja na shemeji yako.
We.
Unamuona huyo kuku?
Ndio namuona.
Sasa kwa sababu maagano yetu hayajakamilika, hicho ndicho kinachokuja.
Eh?
Huyo kuku kwa atakuja kwa upande kama ni adhabu. Kwa kila mahindi matatu itakuwa ndo adhabu yako, utaishi miaka mitatu, utaishi miaka mitatu.
Mimi tena?
Kila hindi moja ndio tunakuoneshea, tunaomba tukamilishie ahadi yetu. Tumechoka kukusumbua kila mara na kila mara.
Sawa. Sawa. Sawa.
Napotea.
Mambo yashakuwa magumu sasa. Maana mimi akila punje nusu punje au punje moja. Amna. Jitahidi tu. Huu ni utajiri ambao nishausikiaga huu. Mambo ya mea yamehamia huko. Amna.
Wanajua maagano yao ndo yanayosumbua, na mjomba naelewa maagano yao ndo
Mjomba.
Nini vipi? Eh?
yanayosumbua.
Vipi nini?
Eh?
Eh? Wapi?
Mimi nilikuwa nakutafuta wewe huku.
Ndio mimi hapa shiniona. Tulinda.
Sasa mbona kwa mbio mbio vipi?
Bwana wewe si mazoezi, nafanya mazoezi. Nini kwa shida gani?
Wewe leo kutakuwa kuna jambo limekukuta.
Tuwai.
Wewe kuna jambo leo limekukuta. Hauwezi
Mjomba, hebu leta shida mjomba. Yaani wewe sitaki kabisa. Hey. Cheka tu. Ni mazuri nafikiri. Tangulia wana twende. Nafikiri ni mazuri. Hawatekeshi haya.
Maliza kama chizi.
Kuhangaika ukipatwa na jambo. Kwa zamani bwana. Tuomba mateso kuhangaika. Mateso ni ya kwako. Mateso mateso duniani, mateso ni mahangaiko. Ah, mjomba huyo. Karibu bwana.
Asante mjomba. Shikamoo.
Marahaba jambo.
Sijambo.
Karibu sana. Karibu, karibu ukae bwana.
Safi za hapa.
Za huko.
Namshukuru Mungu.
Anko naona koma limekuwa tu. Anko unakoma bwana yule yangu. Unajua alafu jua wewe baba yako yule sisi tunaita huruma huruma kumpa dada yangu. Sababu ile pua yenyewe kama lami. Pua ndefu kama nini bwana. Karibu hata hivyo vipi lakini za huko.
Na asante mjomba.
Umekuja kutusalimia salimia.
Ah, nimekuja ndio, lakini mjomba, chanzo cha sisi kutokuja hapa, we ni mtu ambaye unapenda sana kutumia mabavu.
Naam. Ndio.
Yaani ni mtu ambaye unapenda sana udetective tuseme.
Mimi huyo. Mimi huyo.
Eh. Lakini tuachane na hayo.
Ndio.
Mjomba bwana, kitu ambacho nimejia hapa mimi kuhusu kaka. Kaka Naza anateseka sana.
Ndio nakwambia.
Na wewe hapana. Na wewe ikiwa kama mjomba, upo tu haya unashuhudia. Umeshindwa kufanya chochote.
Pale pale. Wewe fuata koma na baba yako. Yaani watu wana makomo ndio hivi hivi. Maana wewe kumbe kicho kutoka kwako kuja sio mimi kunisalimia. Unafahamu mambo ya Naza wewe? Au unasema juu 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 tu eh?
Mimi lazima niongee kwa sababu yule mimi kaka yangu.
Wewe kifilimbi wewe. Ndio maana baba yako alikuwa jina kifilimbi kwa sababu ni mambo kama ulikuja na hayo.
Naomba sasa hivi washasha hizi vitu zako sepa.
Mjomba.
Kama wewe kunisalimia njoo unisalimie. Kwanza jiko linasubiri mtu wa kupika. Lakini kama mambo ya NASA hayakuhusu. Sawa? Wewe kifimbi, tunaelewana kifimbi, tunaelewana?
Lakini mimi yule kaka yangu, kuongea mimi haki yangu kwa.
Nini? Haki yako. Tena wewe. Wewe. Naomba fuata kilichokuleta hapa. Sawa? Tunaelewana?
Sawa mjomba, lakini mimi nimeongea kuhusu kaka kwa sababu gani? Kaka akija akipata matatizo, hivi unafikiri familia itakuelewa wewe kama mjomba?
Wewe ama familia yanakuhusu wewe? Wewe nani kwanza unaingia kama wewe nani wewe? Yaani naomba kama uja hapa kwa amani naomba toka. Toka hizi kwa zako hizi fito. Toa.
Sawa mjomba, lakini kama kaka Naza umepanga kumtoa msukule.
Wewe msukule nini wewe? Msukule, wewe msukule wewe. Yaani hivi sasa watu hawajui kama mimi nateseka mimi. Mimi nakula makofi mimi. Sasa makofi yenye ujazo. Hey. Hey. Paka hiki kifaranga. Haki ya Mungu, mama yake namtafuta leo.
Uso muda kukaa, kuwaza wala kujililia.
Huso muda kukaa kuwaza
Upo katika wakati mgumu sana.
upo katika wakati mgumu sana.
Tunatakiwa tuende kwenye mti mmoja uliokuwepo hapa hapa karibu na nyumbani kwenu.
Tunatakiwa tuende kwenye mti mmoja uliokuwepo hapa hapa karibu na nyumbani kwenu.
Ule mti una asili ya mizimu ya kwenu.
Ule mti una asili ya mizimu ya kwenu.
Tukishaenda pale, na uhakika nina uwezo wa kupata kumbukumbu zote za mjomba wako.
Tukishaenda pale, na uhakika nina uwezo wa kupata kumbukumbu zote za mjomba wako.
Kisha ya hapo tujue tunamkabilia vipi mjomba wako ili aweze kutuambia juu ya matatizo aliyokuwa nayo.
Kisha ya hapo tujue tunamkabilia vipi mjomba wako ili aweze kutuambia juu ya matatizo aliyokuwa nayo.
Yeye ndo anatakiwa wewe akuelekeze, na ndipo dawa inaanzia hapo.
Yeye ndo anatakiwa wewe akuelekeze, na ndipo dawa inaanzia hapo.
Tofauti na hapo,
Tofauti na hapo,
wewe ni wa kuondoka tu.
wewe ni wa kuondoka tu.
Weka mikono hivi tuondoke.
Weka mikono hivi tuondoke.
Nisikilize vizuri nikwambie, mjomba wako katika vitu anavyovipenda kuna pipi moja inaitwa Big Bone. Unatakiwa uitafute, ukae na mjomba wako vizuri, umwambie nimekutafutia zawadi. Kisha hapo mwelekeze lile zumuni lako la kutaka kujua chanzo ni nini juu ya matatizo yako yote yaliyokutokea. Hapo ndipo tutapata suluhisho. Na huu mti unaouona, na ndipo mizimu ya kwenu inapenda sana kutembelea hapo, na ndio maana taarifa zake imekuwa rahisi sana kuzipata. Ni hayo tu. Kumbuka kuwa makini, tekeleza. Ukifanya masiala unaweza ukapoteza maisha wewe pamoja na mjomba wako.
Mjomba naelewa, maagano yao ndo yanayosumbua. Kisa.
Karibu bwana.
Asante mjomba.
Za mtani mtani kijiweni.
Yaani uko safi. Sasa nimekuja kumuulizia Naza.
Karibu. Naza. Unaona naye yuko mtani mtani.
Sijamuona tokea siku.
Maana yake yule bwana mdogo hapa ndani atulii. Yaani yule kama kachanjiwa mie miguu mbwa. Yaani mara tu, yaani wewe. Nahangaika naye. Hayupo jana.
Hayupo. Sasa sijui kaenda wapi. Sasa mimi kafikiri mbona huko kijiweni.
Ah, huko kijiweni sijamuona tokea asubuhi. Sasa kama atakuja mwambie kipompipo.
Kipompimpo. Pa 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 wewe.
Kipompipo mjomba.
Kipompeo.
Tuna
Haki ya Mungu wewe, hadi wewe uwe sasa safari. Ndio wewe uwe. Uwe lako hilo.
sasa mjomba, mimi nakuacha.
Ah, usiniache, hebu njoo kwanza. Unajua mimi wewe mwenyewe wewe uniache. Alafu mjomba, kuna heshima kidogo. Lakini sasa hebu shuka hapo, tusogee kabla shingo nataka ing'oke. Mjomba, jua na swala moja nadhani kushirikisha. Nimekaa sana na ndugu yangu huyu bwana mdogo. Sawa? Swala kubwa ni swala la yeye kuoa. Mimi nataka huyu Naza huyu rafiki yako aoe. Sasa hapa hapa tulipo mimi na yeye tu hapa, mimi na anko wangu. Sasa naambia tafuta sasa vizuri sasa kabisa nishataka kichenche kibinti kizuri. Kibonge bonge nishakitafuta. Ishi ni wewe tu kunisaidia pale kupampu.
Lakini mjomba, kuhusu swala la kuoa kwa sisi vijana, napojua mimi uwaga sisi tunajichaguliaga wenyewe.
Hivi wewe sasa wewe mjomba wewe upo wapi? Upo kwangu, upo kwa Naza? Maana sikuelewi.
Kwa hiyo mimi mjomba niungane na wewe.
Wewe uwe huku kwangu huku kwenye kamati ya ufundi. Sawa, unataka midfielders. Kiingereza iko midfielders eh. Sawa?
Naza kuoa hilo swala la heri. Hata mimi mwenyewe kama rafiki nimeliafiki.
Ndio. Naam.
Lakini sasa hapo
Wapi?
si hapo na basi nakuunga mkono mjomba.
Alafu wewe sasa wewe hebu kuwa tu wazi. Unaniunga mkono au uniungi mkono?
Basi nakuunga kwenye swala lako.
Hapo sasa sawa. So unaniunga. Hapo zaidi sawa. Yaani hiyo kaa nao sambamba. Aje aoe. Sawa kijana.
Basi hilo limeisha. Hilo limeisha mjomba.
Basi mimi sawa. Akaza kija ndo nimwambia nani akaja?
Naza hapa akija mwambie kaja rafiki yako Kipampipo.
Eh?
Kipampipo.
Pompimpo. Yaani baba hiyo kule zamani sisi kule atarumbeta huku nyuma nyuma baba huku mbele pamekaa wazi. Sasa huku anasema upo wazi.
Mjomba matusi.
Ah basi heshimia. Basi mjomba bwana.
Mjomba nao hujaacha makosa yako mjomba.
Ah mjomba aje.
Acha niende mjomba.
Alafu ungepesa zako kwa nini walikuwa wakipampira papo ni tarumbeta? Pole baba. Unapulizwa wewe. Jamani, vijana hawa. Si wapi kwembamba si wapi papo wazi. Karasala we, karasala huyo. Ajitahidi mjomba. Lile maisha.
Maliza kama chizi.
Ah, mjomba, mjomba, mjomba.
Aha, mjomba. Karibu bwana mjomba.
Mama, leo tumepata baraka, tumetembelewa na mgeni leo nyumbani.
Bwana mgeni, na mgeni ugeni wako bwana mjomba. Njoo tu.
Tumeletea shangazi eh.
Afu wewe, afu wewe. Hivi jamani, mbona mimi nichafua chafua rohoni?
Ah, mjomba mwenyewe nishachoka bwana. Kila siku nakuwa nipisha pisha mimi ndani, sasa hivi utapika mwenyewe bwana.
Sasa mpishe kashakuja.
Ndio nakwambia uoe hapo.
Sasa mjomba, mbona unapoka nini?
Umuoe.
Bibi hapa anaitwa Aventishi. Ehe, ambaye kaja akaletwa na mama yako mkubwa yule wa huko.
Ah, yule Mwanzani ya na ya.
Mwazani. Ehe. Na lengo kubwa ni lile lengo letu kama nilivyosema awali kuwa mizimu inataka wewe uoe. Na mimi nikasema hapa nisitafute mke, mimi natafute mke mama zako hii uwe na adabu. Mama zako wameleta mke huyu wa kuoa wewe.
Mjomba bwana. Ah, shangazi.
Unacheka na furahishika au?
Huyu mzoee bwana mjomba wangu.
Wewe huyu sio huyu mwite mke wangu mke wangu.
Sasa yeye mke wako mimi nitamhitaji mimi mke wangu mjomba?
Ah, mke wako si mke wako wewe.
Huyu ni shangazi yangu.
Au wewe
Bwana mjomba, mjomba mimi sina haja ya kuoa, sina shida ya kuoa.
tusichafuane.
Usimdanganye mtoto wa watu. Hebu kuwa serious bwana.
Mke atakusaidia alafu kaka mama zako.
Dada habari, ngoja nimsalimie kwanza mgeni.
Salama.
Ona mambo hayo.
Pia hali
Safi, mzima.
Ona sauti hiyo.
mzima. Hivi kweli umekuja kwa ajili yangu mimi nataka nikuoe?
Ndiyo.
Marhaba.
Ah. Kumbe unataka umpe mateso mtoto wa watu. Dada sikiliza, mimi na tabia mbaya.
Nini?
Sasa mbona nifinya mjomba?
Ah, mna sisimizi, nakuta sisimizi wewe. Sisimizi bwana.
Mimi na tabia mbaya na mjomba anavijua. Mimi kwanza mimi na kawaida kupiga watoto.
Ah, baba.
Mimi napiga
Wewe eleza kule kapumzika kwanza.
Wewe kapumzika, pumzika.
Yaani ukikubali kuolewa na mimi utakuwa unaishi katika
Ah, tuongee na mgeni, subiri kwanza, mimi niongee na mgeni, wewe kapumzike.
bwana, mimi sina shida ya kuoa bwana.
Ndio mke kashafika.
Nikikuoa mimi utapata shida dada, nakwambia ukweli kabisa.
Wewe shida gani? Hebu nenda bwana. Nenda, nenda.
Mjomba, kuna ndoa kweli hapa?
Muone pua kama kisigino wewe. Ndio hapa ndoa ipo. Hapa baba huyu hapa kastushwa. Ile kwa nini sisi ulimuoa? Sawa? Ndio hapa wewe ndoa ipo. Hapa ndoa inapita sana hapa kesho tunakula wali. Sawa mama? Wewe vumilia. Sasa utaingia chumba cha tatu hapo ndio chumba chako. Alafu kule mwisho jikoni kuna mambo yote nishaandaa wewe kaza kupika. Sawa? Yaani ukimpikia leo vizuri vizuri, pika vizuri, akishakuwa yule anaisha bona yake. Wewe tangulia hapo. Na kuja sawa?
Sawa.
Yaani leo nazi wali nusu na nazi saba. Sawa, kama watu wa pwani yale. Jini yangu huyu. Anko unakataa mtu kama mzigo sasa una gauni. Ah, wewe acha masiara bwana. Wakuu, nimeitikia wito wenu.
Maagano ni kifungo tulichokubaliana kati ya sisi majini na wanadamu. Ila kwenu nyinyi binadamu mmekuwa watu wa kutukwaza.
Sawa wakuu, lakini mnajua wazi kabisa mimi sio mhusika, na wahusika mshawapa adhabu.
Tunahitaji makubaliano yetu yaende kama yalivyo. La sivyo kiapo chetu kinageuka kuwa kiapo cha damu. Na usije hata siku moja kumwambia ukweli yule kijana.
Kwa hilo tu, na maana hata nyinyi mnajua mimi ni mtunza siri mzuri sana, sitoweza kutoa siri hata kidogo.
Kwani kufanya hivyo sawa sawa umebomoa ngome yetu. Tutachokuja kukifanya tusije tukalaumiana.
Hapana, ninachowaomba yule kijana pale nyumbani, msio mnamsumbua.
Tusije tukalaumiana.
Anko.
Hata nilikuwa nimepumzika, sasa wewe vipi?
Muda mwingine tunapopata saa kutulia hivi, inatakiwa tufanye mazungumzo yale yenye furaha, amani na upendo pia.
Ehe. Lakini issue ni wewe tu unaikeraga na maneno yako isiyokuwa na maana.
Jomba la miisha, wewe mbona unapenda sana kuweka vitu moyoni?
Haya, sawa baba, ameisha.
Sasa mjomba, leo mimi nimeona bora nikupatie zawadi.
We. Zawadi tena?
Kwa nini nakupatia zawadi? Kwa sababu unapopata wasaa mjomba wako ametulia na wewe umetulia, mnapofanya mazungumzo, basi mazungumzo yale pia inabidi mtumie nafasi ya kuonesha upendo.
Naam. Marhaba.
Na ndio hiyo zawadi inayotoa mimi kukabidhi wewe, na maana inamaanisha ni upendo mjomba.
Oh, umekubali kuoa.
Wewe sio mama yangu.
Oh, hapo ile ndio tusikosane heshima sawa? Sema au mimi nikapumzike.
Mjomba sio mama, lakini
Ah, upande huko lakini kwa mbali mbali twende kazi.
asa
Ehe. Zawadi gani jamani? Ah.
mjomba, zawadi yenyewe ni
Wewe, wow.
tulia basi.
Unaona wewe unachukua yaani hii itakusaidia.
Sasa wasiwasi wako nini? Sasa kwambia zawadi yako, shida iko wapi sasa?
Ah. Nikalale. Nikalale.
Usiende kulala mjomba, usiende kulala. Usiende kulala wala mjomba. Mjomba, zawadi hii nimeichukua lengo langu kubwa na kukupatia zawadi hii kwangu mimi iwe kama funguo kwa upande wako. Nilikuwa naomba uniambie juu ya changamoto zangu zinazonitokea, shida ni nini? Kwa hiyo kama utakuwa tayari kuzungumza, niko tayari pipi kukupatia, ila kama ikishindikana, basi bora pipi yangu uondoke nao.
Kumbe sasa ni wako. Yaani kaka hapa ashajua lengo na zungumzo leo piga. Yaani hii tu unilembelembe yani.
Pipi unataka utaki? Basi naomba tupokea pipi hii na unielekeze shida zangu zote. Na mimi mjomba utanielekeza. Mjomba una baya.
Leta.
Huna baya mjomba.
Ni hatari jamani. Ni maneno ya ukweli, maneno ya ukweli si yangu ni ukweli. Sasa wewe mjomba, wewe mambo mengine haya mjomba. Basi. Lakini
Hiyo ni zawadi mjomba, alafu umeniahidi. Kwa hiyo nategemea zawadi yangu.
Sasa wewe, sasa si sababu nikubali, wewe utakaa pia. Sasa hapa au kata Mwanamke.
Nitachukua pipi yangu. Nitachukua pipi yangu.
Mwanamke.
Mama usifanye hivyo.
Mama wewe mjomba. Jamani, sasa kikweli mjomba, ni ngoma zito kidogo, lakini nahitaji kwanza uwe mpole kwenye hilo ambalo wewe unataka kulijua. Mama yako na baba yako walipooana walikaa kwa muda mrefu sana kwenye ndoa yao bila kupata mtoto, lakini baada ya kuzunguka sehemu nyingi, hatimaye walifanikiwa kupata mimba ambayo ni ya wewe, na kuona kwa hawajapata muda mrefu mtoto, wakaona watafute kinga, wakaamua kunishirikisha na kufanya maamuzi ya kumtafuta mganga ili kukuwekea wewe zindiko. Tulifanikiwa, na mimi ndio nimekuambia kwa sababu ndio dada yangu na mtu ambaye ni kutoka karibu sana. Pale tu tulipofanikiwa zoezi lako na ukazaliwa, mizimu ya kwetu ilikuja juu sana, na hapo ndipo ilipokasirika na kutokea mpaka kifo cha mama yako na baba yako. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Vipi? Ndio.
Mjomba, mbona tena upesi sana? Kwani kitu gani kilichotokea?
Hata mimi pia hivyo hivyo.
Njia unayoichagua utakaopita. Kwa sababu umechagua mwenyewe, basi utapambana na vyote utavyokutana navyo. Leo hii ukweli wako umesababisha kuivunja ngome yetu, na hatuna mamlaka yoyote ya kuweza kuwafanyia ubaya. Ila sasa ishini mkifanya mema, kumbukeni kuna kesho. Wote anaofanya baya malipo yake hupata kwa Mwenyezi Mungu. Na wote anaolifanya jema hupata kwa Mwenyezi Mungu. Ila wewe ndio utachagua. Jema likusaidie, baya likuangamize. Ishi kwa kumcha Mungu. Hatuna nguvu tena kukushambulieni. Kuanzia leo huru, mko huru.
Afadhali.
Afadhali. Mjomba. Afadhali.
It's coming to me.
Hapa sasa mjomba tuna amani.
Hapa ndipo. Mjomba, amani kabisa.
Ndio maana nakwambia ukweli mtu mweka huru.
Sasa hapa ndio wewe.
Kuoa anko. Mimi nitaoa tu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kwamba ukishaoa umetekeleza nusu ya dini.
Sikia sauti anaza kacha panaongea. Sina shida na wewe, sina shaka na wewe, Sina shida na wewe, sina shaka na wewe. Mapenzi ya kumezana mezana, kutesana tesana, eti kisa ni wewe. Chakula akipiti kinywani, unajua nawe ndiyo chakula changu cha ndani. Cheki moyo unavyokutamani, apite mbali ibilisi shetani. Una kila sababu ya kutesa moyo, moyo wangu. Hayasimami yanadunda mapigo ya